Asante, tuketi. Asante sana. Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Garissa, Mheshimiwa Nathif Jama, Mheshimiwa rafiki yangu mbunge wa eneo hili la Garissa Town, Meja Dekow Barrow, MCAs wote, viongozi wote wa serikali kuu na viongozi wote wa serikali ya ugatuzi hapa Garissa na watu wa Garissa, asalamu alaikum. Kwa hiyo tunasalimiana hivi, msalimie hivi. Asante, asante, asante. Mheshimiwa Gavana, nimefurahi sana. Na leo kwangu ni siku ya furaha. Siku ya furaha kwa sababu tangu dunia iumbwe, sio tangu tujinyakulie uhuru, tangu dunia iumbwe, kaunti ya Garissa haijawahi kupata kiwanda yote hata ya toothpick. Na najisikia nikiwa na furaha sana na kujivunia eti mimi ndio nimekuja hapa kuzindua an industry of any color, of any form hapa katika kaunti ya Garissa. Na pia nimesikia kwamba sio tu Garissa peke yake, hii dunia yote ya Northeastern itaandikwa kwa historia. Wewe kama uko shule uulizwe vile tunaulizwa nani alidiscover Lake Victoria, nani alidiscover Indian Ocean. Ukiulizwa ni nani mtu wa kwanza kuleta viwanda katika Northeastern Province, ukiandika Moses Kuria umepita. I don't take that for granted, and I am very, very proud of that privilege and a chance to put my name in history ya kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, awe mzungu au mtu mweusi au kabila gani, kuleta industry hapa katika Garissa. Pili, nimeshangaa sana, hizi kaunti zote nimezunguka, mimi sikuji na dawa, nakuja chini kuuliza ugonjwa ni gani. Na hapa sikuwa najua nitatarajia nini, lakini kwa makisio yangu nilikuwa nafikiria watu wa Garissa ni watu wa mifugo peke yake. Kukuja hapa nimepata mshangao, ati nyinyi mnaweza kuuza mchele, ati nyinyi mko na sunflower, ati nyinyi mko na nyanya, ati nyinyi mko na watermelon, ati tamu kuliko ya kwetu. Gavana, kama unatafuta citizens wapi hapa, unisajili nikuwe citizen wa Garissa, mimi nitakuhamia hapa. Sasa hizo mazao zote ambazo mnakuza, na vile tumeambiwa 60% inapotelea kutoka shamba mpaka kwa soko. Lakini kupitia kwa hii mradi tutaweza kuongeza dhamana, tutaleta machines hapa ziweze kufanya value addition, muweze kufanya packaging. Na naona mmeanza anza, naona kwa pale nimezunguka pale nikaona kwa njia yenu hata iwe ndogo namna gani, hiyo story mnaelewa. Kwa hivyo kazi yetu kama serikali ni rahisi, kwa sababu hiyo already vile nimeona ni kitu iko kwa fikra zenu. Pili ni upande wa mifugo yenu. Mwaka uliopita katika taifa letu la Kenya tulipoteza mifugo ya dola ya Kimarekani $1.9 billion kupitia kwa janga la ukame ambao tulikuwa nayo. Sasa hiyo mifugo haitapotea tena, kwa sababu wanyama tukiwaleta hapa, ingine ambayo huwezi kuwa nyama itakuwa ngozi. Na mimi najua hata yale mashirika makubwa duniani, ingine inaitwa Gucci, ingine inaitwa Calvin Klein, utaanza kuiona hapa hapa Garissa, hata nyinyi muweze kuweka pesa kwa mfuko. Na mimi najua, sina shaka, wacha wale watu tumeambiwa watu 1,000 ambao wataajiriwa hapa. Kando ya hiyo, ile pesa ambao wafugaji na wakulima katika hii kaunti wataweka kwa mfuko itaweza kusaidia kutupatia nafasi za ajira mingi zaidi zaidi ya hiyo 1,000. Na hiyo ndio njia ya kipekee ambao sisi tukifanya kazi na nyinyi pamoja Tutaweza kufukuza umaskini hapa. Gavana, najua wewe ni rafiki yangu, tulifanya kazi na wewe kazi ya mabank. Huyu gavana wenu alikuwa bank moja na mimi ni bank ingine, lakini tulifanya kazi huko ng'ambo pamoja. Na mimi najua yeye ni mchapa kazi, na najua yeye anapenda watu ya Garissa. Mimi nakuomba tu kitu kimoja, sababu tunajuana na sababu nimetoka huko kote, hata nikiwa na masaibu yangu, tafadhali ile heshima tu kidogo na kuomba huu mradi ukamilike. Nikuje hapa mwaka ujao nikute maelfu na maelfu ya watu wa Garissa wakifanya kazi hapa. Na pia pili nikuombe ile plaque tumefungua pale, kesho ubadilishe, uongeze hapo, and it is the first industry in history in Garissa County. Ndio hata kumbukumbu ziwekwe hapo. Na jamani, mimi nimezunguka leo ni kaunti ya 15 na kesho naenda 16 huko bado wa Vihiga. Huu mradi mimi nikilala nafikiria huu mradi. Na liwe liwalo, mimi najua mwaka moja, miaka mbili, hii Kenya itakuwa tofauti. Kupitia kwa huu mradi, eti kwa mara ya kwanza hata mtu ya Garissa anaweza kuexport. Na vile tulikuelezea pale, tunapanua airport yetu ya Isiolo, ndio hata mifugo na hata nyama na hata ngozi iweze kupeperushwa moja kwa moja. Wewe unajua wale marafiki zetu pahali tulikuwa na wewe, hizo airlines zote ya Imarati, ya Saudia, ya Oman, nimekutana na wao na wameniambia tukipanua hiyo 4 kilometer ya runway pale Isiolo, na hiyo kazi tunafanya na Governor Guyo, watu wote wa hii dunia ya wafugaji wataweza kutumia hiyo airport, na kutoka hapo Isiolo mpaka pahali kama Jeddah, unajua ni masaa 3 peke yake. Yaani hiyo nyama itaingia kwa supermarket kama iko fresh kabisa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba mimi sitalala mpaka hiyo ndoto itimie, na ndio nyinyi msikuwe tu ni watu wa kufuga halafu mifugo yenu inapotelea hapo. Na ndio nirudi hapa nikute ya kwamba nyinyi wamama waniambie mambo yao yako sawa, wazee waniambie mambo yao yako sawa, na vijana waniambie mambo yao yako sawa. Na vile county commissioner wetu amesema, tukifanya hii maneno hata usalama utaimarika. Njia rahisi ya kuweka usalama ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako na pesa kwa mfuko. Hakuna mtu anatoa fujo kama ako na pesa kwa mfuko. Hii shida yote unaona ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na sisemi sasa watu wafanye uhalifu ati hawana pesa. Lakini Otieno, nataka kuambia kazi yako itakuwa rahisi kwa sababu ya huu mradi. Manake hata kuwa na matumaini kwa maisha ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo jana mnajua tulikuwa na mabadiliko ya baraza la mawaziri. Na huyu gavana vile amesema, akaniambia, "Luza, je, utakuja kweli?" Nikapigia huyu Deko, nikamuuliza, "Wewe unaonaje?" Kamwambia pengine nitatuma PS. Akaniambia, "Wewe unajua hiyo ndio industry ya kwanza duniani hapa Garissa." Nikasema hapana, siwezi kumiss hiyo historia, wacha nikuje. Na kwa sababu serikali hailali, serikali haina koma, serikali haina full stop, serikali ni reli, ni gari ya moshi inaenda straight, ukuwe hapa ama pale. Na sisi zote tuko na jukumu la kufanya kazi kusaidia rais wetu katika jukumu lolote anaweza kukupatia. Na vile mlisikia, sasa mimi ni waziri wa public service, waziri wa maneno ya performance na waziri wa maneno ya delivery. Maneno ya public service nimeachiwa na dadangu Aisha Jumwa, na yeye akaenda kufanya kazi ya gender na culture na art. Lakini hata kama hiyo ya gender ningeambiwa nifanye, ningefanya kisawasawa kabisa. Maana hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa, na hawa vijana wanahitaji kuhudumiwa. So kwa njia yoyote mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, Nimeanza kuinua mambo yetu ya export, manufacturing yetu imeanza kuamka, industrial park. Mimi sijamaliza mwaka moja kama waziri, nitamaliza tarehe 28 mwezi huu. Kwa hivyo nimefanya kazi miezi 11 na siku 20 hapo, kitu kama hiyo. Na katika hiyo, a third of Kenya counties, one third is already industrializing. Vile hapa nimeona tingatinga hapa zinazunguka Kenya yote. Tukifikia hapo, tumefikia afikiana na wawekezaji wa special economic zone zile kubwa huko Dongo Kundu, hii ya Isiolo ambao tunapanua na wawekezaji mpaka kule Naivasha in just one year. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very, very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nathif Jama hapa na Mheshimiwa Dekow hapa haitakufa. Na niwaletee salamu za waziri wetu mpya wa uwekezaji, biashara na viwanda, Madam Rebecca Miano. Amesafiri huko Uganda wakiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika ziara za kikazi. Na kesho nilikuwa nimeahidi watu wa Vihiga kwamba mimi nitaenda huko. Na wacha nikuambie, liwe liwalo, hata hiyo ya Vihiga nitaenda kuzindua wiki ijayo, ndio sasa nianze ile kazi yangu mpya. Sasa tuongee kidogo mambo hiyo ya kazi yangu mpya, upande wa performance na upande wa delivery. Vile nimesukuma hii maneno ya viwanda, rais akaniambia, sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara, sasa enda usukume wizara zote na wafanyikazi wote, ile performance contract tuna sign. Sasa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba ukilegalega uko nyumbani. Na wafanyikazi wa serikali mnanijua, nyinyi mnanijua, my friend. Mtu afanye kazi, watu wafanye kazi. Wacha nikuambie, hii serikali nitainyorosha kabisa. Na hata mtu akitaka kufanya ile inaitwa early retirement, niko tayari. Niko tayari. Kama una bio yangu ukiona huwezani nayo, ni sawa. Kuja kwangu nitakupatia ruhusa, nikwambie wewe sasa, hata kama uko miaka 54, 55, haujafikisha miaka, useme waziri, hii mbio yako mimi siwezani. Kuja hapa, fuga ngamia, ile kazi kidogo ambayo unaweza, uondokee kazi ya serikali, vijana wetu ambao wanahitaji kazi. Na ni vijana wengi wanahitaji kazi. Katika shirika, huduma yetu ya public service, 32% ya wafanyikazi wa serikali wamebakisha miaka 3 hadi 5 kustaafu. Na mimi nataka kuambia, ukijisikia unaweza, tafadhali niambie waziri, sijafikisha kabisa, lakini kwa sababu mtoto yangu nyumbani pia nataka kazi, waondokee vijana wetu, vijana wafanye kazi. Mimi nitakuwa tayari na utenda kazi kama hii project hapa. Governor, huyu contractor umkondolee macho, akishindwa umfukuze. Na hata kabla upate mwingine, mimi sasa ndio mdosi wa NYS. Nitaleta NYS hapa, ambia contractor ondoka, vijana wangu wa NYS wafanye kazi hapa, wakujengee barabara na mambo ingine. I want to send a warning shot to contractors who do public work. Kama unalegalega, kwanza tunakufukuza na hiyo kazi haitasimama. Vijana wangu wa NYS wako tayari. Na tuko juzi mliona tumetangaza nafasi za jeshi za wale watu wametoka NYS, vijana 300. Wale walitokea kufanya interview walikuwa 7,000. Nikasema aibu, aibu, aibu. Mheshimiwa Dekow, hata mkuu huko bunge, hii maneno ya vijana na kazi tuchunge sana. Na tukifanya jambo lolote kidogo, tukileta mchezo, this is a disaster waiting to happen. The problem of joblessness, the problem of despair, the problem of chance to work, to be productive, to put money in their pocket, and to make their hustles matter. We have no option. It is a least that we owe them. And saa hii nikiangalia janga la ukosefu wa kazi ambao tuko nao, I have no time for political bickering. Na juzi ndio umesikia Hata kaunti yangu huko inaitwa Meru, hata wananiambia nisizindue mradi kama hii ndio wamalize vita. Nikamwambia tuunde timu mbili, yangu tuendelee na kazi, ingine waendelee na vita, tutakutana huko mbele somewhere. Na hata the same spirit ndio mimi naleta katika mambo ya delivery, mambo ya performance katika wizara zote. Kwa hivyo niwaambie mawaziri wenzangu, si kwa ubaya, ukilegalega mimi natumia mdosi ripoti. PS ukilegalega natuma ripoti. County Commissioner, nikisikia kaunti yako ndio haifanyi kazi, na mimi hiyo kazi sitafanya kwa ofisi, my friend. Hiyo mimi nitakuwa hapa. Hapa kwa mimi ofisi yangu ni hapa mashinani. Hii kazi ya mashinani ndio mimi najua zaidi. Mimi ofisi hata siendangi. Ofisi yangu ni hapa kwa raia. Na hata nyinyi county government, hata kama sina power over you, mkilegalega nitapatia wananchi report. Nimwambie watu wa Garissa, hawa gavana wenu, MCA wenu, CEC, na wale ambao wamenishinda kupelekea kwa rais na wamenishinda kupelekea kwa wananchi, si mnipatie ruhusa niwashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah. Eh? Nitawashtaki huko. Niseme hawa ndio wanafanya vijana wetu waendelee kukosa kazi. Hawa ndio wanafanya wamama wetu washindwe kuweka pesa kwa mfuko. Na jameni, najua mimi